Kuombea, usikate tamaa na usivunjike moyo. Ukisikia sauti hii, usije ukafanya moyo wako kuwa mgumu. Kukataa injili hii ni kuenda hasara kubwa sana kuliko kujaribu. Jaribu tu ujitupe kwa Yesu Kristo. Jaribu tu ujitupe kwa Yesu Kristo. Najua uko na rekodi mbaya, sifa mbaya, maisha mabaya, lakini damu ya Yesu Kristo itatusafisha tuwe nyeupe kama pamba, na mwili wa Yesu Kristo itatuponya tuwe na afya kama yeye. Anasema na Elisha akamwambia Eliya, ninataka hiyo mafuta yako. Okay, hii kupata ni ngumu. Akamwambia sio hiyo peke yake, naitaka mara ngapi? Vile ilivyo ngumu hiyo, naitaka mara ngapi? Nitalipa gharama. Yaani mafuta gani? Mimi na kuna watu wanataka kuniua, hii ndio kitu nataka. Nasema mimi mambo ya kuuawa mimi sijui na sitaki kujua. Hii neema nikiwa nayo hakuna mtu ataniua. Ni wewe ndio umechanganyikiwa. Na ninaomba hata kama mapito yamekuchanganya akili, umepewa neema kuliko maadui zako, umepewa neema kuliko magonjwa yanayokukula, uko na neema kuliko vita vya talaka, uko na neema kuliko madharau ya maadui zako. Amuka ule unywe, safari bado. There is grace kushinda mapito unaoyapitia. Hayo mapito Mungu anayajua. Hata mimi Ezekiel nimetoka jela, na uliponiona jela ulikuwa unajua mimi siwezi nikatoka nje na sitarudi. Kwani huko ni wapi? Ikiwa Mungu amenitoa nje na bado nahubiri injili, Mungu anaweza akakutoa mahali hapo umefungwa na ukainuka zaidi. Anaweza, na ndio maana amenituma. Na ukikataa hiyo injili, namwambia Mungu, popote pale umeona nimepotea, niwezeshe kupiga kona nikurudie. Popote pale nimeacha njia zako, naomba unirudishe kwa njia zako, hata kama ni gharama. Heri nilipe hiyo gharama nimalize salama. Heri nilipe